Nikueleze, Mungu hekima zake hazichunguziki. Hata ungemchunguza Mungu huwezi kufikia. Bado Mungu ataendelea kuitwa Mungu na binadamu ataendelea kuitwa binadamu. Lakini kuna siku utatoweka duniani. Siku ya kutoka duniani wewe ndipo utakutana na yule aliyekuumba. Huwezi kukutana naye kwa hali ulionayo kwa mwili, lakini kuna siku utakutana naye. Utakapotoka duniani ndipo utajua huyu Mungu ni Mungu wa namna gani. Leo unaweza ukastarehe ukaonekana kama wewe ni wa milele. Ukijiangalia ulivyovimba, ukijiangalia ulivyojaa, akili yako, fedha zinapokuzunguka, watoto wanapokuzunguka wanapiga kelele kwenye meza yako unapokula, unakula chakula cha kila aina, na unaona utaendelea kuishi duniani, utaendelea kuwepo. Nataka nikuambie siku zako ni chache mno. Biblia inasema siku zake huyu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache, na hizo chache zimejaa taabu. Sasa unafurahia sherehe hii, unafurahia ni ya muda mchache, wala haiwezi kuendelea sana, ni siku chache tu, siku chache tu. Hata kama unaonekana una elimu ya kutosha, kuna watu wamesoma vyeti vya diploma, PhD viko ukutani na picha zao, na walipokuwa wanatunukiwa sherehe zile ziko pale ukutani, lakini mili yao iko kaburini, wala vyeti havikuwaokoa. Walikuwa ni maprofesa, walikuwa ni wasomi, walikuwa ni madaktari, walikuwa ni watu wenye vyeo vya hali ya juu. Wametoweka, hawapo tena, wala kumbukumbu yao haipo, historia yao imefutika, makaburi yao yameota majani, na ndani ya makaburi yao ni mifupa mitupu. Na kuletea habari za uzima za Yesu Kristo. Hizi ni habari njema ziletazo wokovu kwa watu wote. Mwanadamu, kabla haujafa, kabla hujaenda kaburini, kabla haujasindikizwa, kabla hawajakuweka kwenye jeneza, kabla hujaenda mochwari, kabla hawajatumbukiza kwenye kaburi, mkubali Yesu naye hubiri habari zake, aingie ndani yako, akubadilishe, akuokoe, akuinue, akusamehe, akutakase. Ni Yesu, habari zake ni za uzima.